Salamu, mwambie nampenda yeye. Pili mwambie afahamu mapenzi kanifunza yeye. Kwanza mpe salamu, mwambie nampenda yeye. Pili mwambie afahamu mapenzi kanifunza yeye.
We Mwangecho, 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 nini kinachokuliza? Usijali, haya yote ni mapito tu.
Lakini huyu Lameki aliwaza nini? Yeye ndiye ambaye kwamba ilikuwa anafaa aje wa kwanza kukuposa.
Lakini hivi juzi napewa habari kuwa Lameki alioa. Lameki alioa?
Nimjua yule Lameki.
Ndiyo, huyo ndiye alioa.
Yule Lameki.
Huyo huyo Lameki.
Yule nimjuae.
Huyo.
Sawa dadangu, sina la kusema.
Sawa, ila nilikuwa nakutafutia ukanichote vitungi viwili vidogo ili nje pate kukufulia na wewe sasa.
Odi wenyewe. Odi odi. Lameki. Za saizi
Vipi tunaweza mkuta Lameki hapa?
Lameki hayupo. Kwani nyinyi kina nani?
Ni mabeshte zake.
Kumbe ndo nyinyi mwanivunjia ndoa yangu.
Ah, sina ndoa wapi na wapi.
Ah, na Lameki hayupo hapa. Na mnapotoa hivyo visigino vyenu sitaki niwaone tena.
Maya mwanangu,
Naam baba.
ni wiki ya tatu toka babako aondoke,
Ndio.
na tujue huko alikoenda alienda pata matatizo gani ama msiba gani. Na kabla aondoke, huku nyuma ilikuwa kuna ndoa inakaribia.
Ndoa gani tena?
Maya, wajua wazi kwamba babako alikula pesa yule kijana. Leo hii unasema kwamba humpendi. Watarajia hiyo pesa ya kumlipa yule kijana ataitoa wapi? Ulijua hilo
Tajadiana na huyo babangu.
wewe? Hivi ninavyokuambia hapa, babako ni wiki ya tatu haonekani, wanaambia nitajadiliana na babako. Wewe babako wewe nikamuone wapi tena mimi? Sasa naomba unisikize tena, unisikize kwa makini. Wewe hauwezi nipanda mimi juu, na hili nakwambia ulisikie, uliweke kichwani, utake usitake, utaolewa.
Wangu wa moyo asa mbona nafanya nikonde, sina nguvu kwenye uchochoro, acha vibaka waniteke. Mimi kwake nilideka, sikujua takuja nitese. Danga danga za kitoto, ipo siku nitakupatia. Hatimaye nimeshindwa kufunga, wenzangu nimewapa.
Mwanamke anitafutia nini mimi? Kama nikupeleke kule kwa baba yangu akakuoe, kwa sababu mimi sikuhitaji hapa ndani. Mbona lakini huishi vituko? Mahomeboy wamekuja hapa wanataka kunijulia hali, wewe unaniambia kwamba mimi Lameki hayupo.
Kumbuka mimi ni mkeo, niko na haki ya kujua wanaoingia na wanaotoka.
Mke wangu.
Eh.
Mke wangu, lakini wa ndoa ipi? Wewe mimi nakuchukulia kama mke wa babangu wewe. Lakini mimi wewe sikujui, sikutambui, sikuhitaji na kuchukia. Lakini wewe mwanamke wewe. Wewe mwanamke wewe utanitambua mimi. Hebu kwanza ingia ndani. Mpoaje? Shwari sana. Mambo ya kawaida tu haya maisha kabisa. Sasa tuende hivi ongee ongee.
Mwangecho.
Mwangecho eh? Oh, sasa tulikuwa tuna brother yetu tushampoteza muda si mrefu. Huyu unamjua huyu?
Ndio.
Anakaa maeneo gani?
Yuko pale kijijini kwetu.
Unaweza ukatupeleka sasa hivi?
Siwezi kuambia kule ambako anapatikana, maana ana muda kama wiki 2 au moja yumo.
Lakini sisi ni marafiki wazuri. Kutana na yeye, wewe unaweza ukaona mzazi ukatupa taarifa. Sikia janja. Sawa. Lakini usiogope. Sawa. Sema haipingwi na haikatai.
Shikamoo.
Marhaba, hamjambo mabinti?
Hatujambo.
Ah, za wapi huko?
Sisi twenda mtembelea Maya.
Oh, mwenda mtembelea Maya.
Ndio.
Basi Maya mimi nimemwacha hapo nyumbani hapo ana shughuli zake. Ila mabinti zangu niwaambie kitu. Inatakiwa muwe makini sana. Sababu hapo chini nimepishana na sura nyingine ambazo hazijawahi kuonekana hapa kijijini. Kwa hiyo hamtakiwi kutembea peke yenu nyinyi. Na mkitembea peke yenu basi muwe makundi makundi. La sivyo huenda tukasikia kumetukia tukio hapa kijiji. Si ndio?
Matukio yalitokea toka kitambo, kwa sababu hata Ibra mwenyewe hatumuoni hapa kijijini.
Ibra tumuoni?
Ndio.
Sikizeni, nyinyi msinichezee. Mimi sio babu wenu kabisa. Ikiwa ndo alimpoteza Ibra. Ama ikiwa kama Ibra alipotea, basi huenda ni hawa mabarobaro waliopisha hapo njiani hapo. Maana hizo sura hizo sio mchezo. Hivyo basi inatakiwa muwe makini kwenye matembezi yenu.
Sawa.
Haya, safari njema.
Shemegi. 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 Shemegi.
Waalaikum salaam.
Sasa shemegi, naweza kumkuta Maya?
Shemegi. Maya kwa sasa hayuko, ameelekea mjini kumsalimia shangazi. Na kwa sasa bado hajarudi. Kazi.
Ameenda leo ama alienda jana?
Ameondoka leo mida ya mchana mchana pale. Lakini shemegi, kwani unamwazia nini Maya? Mpaka sasa bado hujakuja kumuoa Maya. Maya yafuata kuteseka, chakula ni huko kuvutana vutana mpaka tule. Mpaka mimi mwenyewe. Yaani sijui nikwambieje shemegi. Mpaka mimi, hata mimi niko kwenye hali ya kumhuzunikia dada yangu. Wewe uko huko tu umeketi. Huna wazalo, hujanga, ukamuiba basi ukasema ibaki siri yetu mimi na wewe. Wabaki huko umeketi huko na marafiki zako. Kwani umwazia nini dada yangu?
Kuna mambo mengi ambayo kwamba shemegi haujui, lakini kwa kuwa mimi nampenda dada yako na naamini kabisa kwamba unalijua hilo kwamba nampenda, siko tayari kumuona yeye akiumia pamoja na wewe shemegi, lakini sina jinsi. Cha msingi ni kuniombea dua katika kila kitu ambacho kwamba nilipanga na katika kila msimamo wote ambao kwamba nilikuwa nimeweka. Mwenyezi Mungu aweze kusimama nao na kuhakikisha kwamba furaha inarudi katika hali zetu zote. Ila ninachotaka kukuambia ni kwamba kama akirudi leo ama kesho, utamwambia anipitie kule.
Sawa, nitamfikishia ujumbe wako. Lakini fanya haraka uje umuoe Maya.
Toa shaka, mimi naamini kwamba nataka uwe na furaha wewe pamoja na
Tuonane.
Oh, hey.
Haya, habari za huko mwanangu?
Salama, tuendeleaje shangazi?
Alhamdulillah, nashukuru Allah. Mimi habari za huko kijijini, wenzako wote?
Kwema, wako salama.
Munikumbuka leo?
Nikukumbuka shangazi yangu.
Wema, lakini vipi?
Kwema sana. Hutaki hata kuja kutusalimia.
Utu uzima nao mwanangu.
Ah, usijali.
Utu uzima ndio watuingilia ingilia sasa hivi, basi inabidi sasa mandhari yote ya huku kwa mtu mzima sasa paa hapa pa kungoja pale wataka ushike huku kwa kusubiri.
Maisha tu.
Sasa time yani kusema watoka hapa na wawaza kweli kakangu naye wenzio. Inshallah kheri nzima ndio tutakao. Nimefurahi wallahi, nimefurahi. Tuleteni sasa hivi.
Asante, asante shangazi.
Kama mkula mkula huko.
Asante jamani. Ni mkula huko.
Mimi hata kama umekula mimi sikatai. Kula wanadamu washika huko huko.
Ah, jamani.
Lakini mimi hapa sikubali.
Kwa nini shangazi? Mimi nishiba.
Takubali kabisa, mimi natoka hapa sasa hivi.
Usijali jamani. Kapika tayari.
Sajua mimi naitwa Sky sana.
Ai, jamani.
Hapo jikoni nikiingia sufuria nayo alia.
Haya,
Sufuria nikiingia pale sufuria zenyewe huko yo makupika ashaingia.
kweli. Haya, sasa
Changu tilie vijichai vyangu hapa vya urongo na ukweli.
mtosha shangazi.
Tosha.
Mm.
Usile kisichana mwanangu, nataka mkwe wangu mimi akikuoa jue una wenyewe.
Na wewe basi.
Hivi ndugu yangu, wafikiria nini mpaka ukaitwa Mwangecho?
Si ni jina la babu yangu tu hili.
Hata kama ni jina ambalo ulipatwa na babu yako, lakini unafaa uitwe jina zuri. Sikiza jina langu Dula, Dula, yaani mtaani watu wananiita Dula, lakini wewe Mwangecho.
Shajua maana hilo neno dula.
Mimi sijui.
Ha. Ni kiatu chengine ambacho kinavaliwa na watu wa kule Nairobi kinaitwa dula. Baadaye ndo uwanjani nasikia leo kuna
Timu ipi na ipi tena?
Bwana Nyuki na Yanga Eagles.
Alafu naivaa choti.
Maya, Maya, Maya.
Maya na nini Maya?
Unikimbie, sinione nalia, moyoni naumia. Maumivu ya moyo mama yananikondesha moyo.
Na umwambie yendo wangu wa moyo, asa mbona nafanya nikonde, sina nguvu kwenye uchochoro, acha vibaka waniteke. Mimi kwake nilideka, sikujua takuja nitese. Danga danga za kitoto, ipo siku nitakupatia. Hatimaye nimeshindwa kufunga, wenzangu nimewapasia. Danga danga za kitoto, ipo.